Ya wamaskini. Ukipiga magoti unaamua ufanye hiyo kitu, na wenyewe wakufanya mwa hii mwaka ilipita, baanze fanya kwa hii mwaka, mtaona miujiza ya mingi sana inawatokea. Haleluya. Amen. Mungu ni mwaminifu sana. Tunakatala huzuni mu watoto yetu. Tunakatala huzuni, unakosa franga, unaenda unaanza lia munyumba, aseme babangu ungelikuwa kaonjo utamrudisha. Si ni mapenzi ya Mungu? Ndio. Si ni mapenzi ya Mungu? Ndio. Nani mwenye ashakaenda conseiller Mungu? Mungu na conseiller leo kusinyeshi mvula, kama ikinyesha vraiment tutakorogana nani? Hakuna. Si anafanya vile anapenda? Ndio. Da SP. Mungu akubariki sana. Karibu, iko na neno ya kushukuru. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru hao waliokuwa hapa kwa kutukaribisha mahali hapa, kwa kututilia chakula.
Amen.
Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwazidishia mifuko yao katika jina la Yesu. Amen.
Kiongozi Elisa.
Jambo mheshimiwa mtangazaji.
Kwanza tutoe pongezi kwako baada ya kufanya sherehe ya ndoa.
Asante sana, tunashukuru sana.
Ndio, leo umetoka kusherehekea pamoja na mayatima. Ilikuwa ni nini haswa?
Hii ilikuwa ni sherehe ambayo Alpha Song tunaiandaa kila mwisho wa mwaka ili kufanya kama vile fete ya Noeli pamoja na mayatima.
Je, leo ilikuwa ni nini haswa ambao mlipenda kugawanya na mayatima na wajane?
Tulikuwa tumegawanya chakula pamoja na vifaa kidogo vya kuwasaidia kufete vizuri Noeli kama vile vipuliza, mabombon na vingine vitu, vinywaji tofauti ambavyo tumewagawia.
Je, ni katika ule ule mradi wenu ambao unasema katika Kifaransa Aidons les Orphelins?
Ndiyo, ni katika ule ule mradi wa Aidons les Orphelins ambao tumefanya pia kipindi hichi.
Na nini unaweza kutoa na neno ama maoni yako kwa wale ambao wanaweza kuwa na moyo mwema vile vile wangetakiwa kuchangia katika hali hii ya kusaidia mayatima?
Ndiyo, tunawaalika watu wote kuweza kuwa na ule roho ya huruma ili kuweza kuwashindikiza mayatima na kuwasaidia. Na pia tunasema ya kwamba si kwamba unapopata kitu ukilete tu kwa Alpha Song, hata wewe ukikuwa na yatima karibu yako unaweza kumsaidia. Ni jambo nzuri na ni sheria ya Mwenyezi Mungu ambao ametupatia ili kuweza kuwasupport mayatima. Ndio hivyo.
Wewe tukushukuru kwa muda wako kiongozi.
Nakushukuru pia ndugu mtangazaji.